Mimi nitamkaribisha aliyeandaliwa kwenye risala, kwa mwenye mwandalizi wa risala aweze kuja kusoma risala kwa mgeni rasmi. Baada ya hapo mambo mengine ataendelea.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waliopo meza kuu, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa, na wasalimu kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani za dhati
Kwako.
kwako na ofisi yako kwa kukubali ombi letu la kufika hapa kushiriki pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kiofisi na kukubali kuchukua muda wako kuja kujumuika pamoja nasi katika shughuli hii ya kufunga mafunzo ya polisi jamii ndani ya kata ya Wazo, wilaya ya kipolisi Mabwepande. Kwa pamoja tunasema asante sana Mungu, na Mungu akubariki na akujalie kila lililo jema, akutimizie haja ya moyo wako. Ndugu mgeni rasmi, toka kuanzishwa kwa kamishna ya polisi jamii ndani ya polisi ya jeshi la polisi inaongozwa na kamishna wa polisi Tanzania Afande Faustine Shilogile, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Afande Mtatiro Kitimpwi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Afande Hali Wendo mkoa wa kipolisi Kinondoni, mkuu wa polisi wa wilaya Mabwepande Afande Kole Sekondo. Kwa mara ya kwanza toka ofisi ya kata kuanzishwa, ofisi ya mtendaji wa kata ya Wazo inaongozwa na Mheshimiwa Sylvester Mtonja iliona vyema kuanzisha mafunzo ya polisi jamii kupitia polisi kata Inspector Zimbwe, mkaguzi wa kata, ili kuimarisha na kudumisha ulinzi na usalama ndani ya kata ya Wazo. Ndipo mnamo tarehe 5 mwezi wa pili 2024 mafunzo yalianza rasmi chini ya wakaguzi wafuatao: Inspector Christopher Newton na Staff Sergeant Ibrahim Komani. Yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa mafunzo haya ni mengi, kuyataja kwa kifupi ni kama ifuatavyo: mafunzo ya gwaride, mafunzo ya kwata, namna ya ukamataji salama, haki za binadamu, ulinzi shirikishi kwa maana ushirikishwaji wa jamii, maana ya uhalifu, jukumu la serikali za mitaa katika swala zima la usalama, maana ya dawati la jinsia na watoto ndani ya jeshi la polisi, uongozi pamoja na aina za doria. Ndugu mgeni rasmi, panapo mafanikio siku zote pakosi changamoto, na changamoto zenyewe ni kama ifuatavyo: kukosekana kwa wadau wa kufadhili mafunzo haya, changamoto ya ukubwa wa kata yetu kupelekea baadhi ya vijana kutokujiunga na kumaliza mafunzo haya, kukosekana kwa vijana wa kike wakakamavu kujiunga na mafunzo haya. Ndugu mgeni rasmi, tunayo maombi machache ya kuwasilisha kwako. Ombi la kwanza, kuomba kufadhiliwa vitendea kazi vya ulinzi katika kata yetu kama tochi, buti, filimbi, pingu, lungu, radio call pamoja na sare. Kutokana na ukubwa wa kata yetu yenye mitaa 8 kama inavyojulikana, tulikuwa tunaomba kuwezeshwa pia kupata usafiri utakaowezesha kuimarisha ulinzi na usalama ndani ya kata yetu kwa kusaidiana na jeshi la polisi. Tunaomba kupangiwa kazi katika ofisi ya watendaji wa mitaa. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Jeshi la Polisi Tanzania kwa kuanzisha kamisheni ya polisi jamii ambayo imekuwa msaada mkubwa katika kutatua changamoto mbalimbali katika mitaa yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kushukuru mkuu wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni kwa kulizia mafunzo haya kuendeshwa katika kata yetu ya Wazo, na sisi vijana tunaohitimu leo tunaahidi kufanya kazi hii kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu, kwani ndiyo msingi wa mafanikio yetu. Tunapenda kuwashukuru viongozi wetu wa chama na serikali kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha katika kumaliza mafunzo haya. Kwa upendeleo maalum, tunapenda kuwashukuru walimu wetu kwa uvumilivu wao mkubwa katika mafunzo, na tunakiri wazi wametusaidia kuwa polisi jamii wenye nidhamu na ukakamavu, na tunawaahidi hatutakwenda kinyume na maelekezo yao. Polisi jamii kwa usalama wetu na maendeleo yetu. Asante kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
Mimi Inspekta Zimbwe, mkaguzi kata ya Wazo. Leo hii tunahitimisha mafunzo ya ukakamavu ya polisi jamii katika kata yetu.
Baada ya kutekeleza ile sera yetu ya polisi jamii katika kile kipengele cha mafunzo polisi jamii katika ushirikishaji wa jamii, wale vijana baada ya kuwakusanya na kuwahamasisha, basi tunawapa elimu ili waweze kufanya kazi kwa weledi katika mitaa yao, ikiwa ni pamoja na kujua jinsi gani ya kumkamata mhalifu, nani anatakiwa kukamatwa, nani anatakiwa kukamatwa. Vijana wale wamepewa mafunzo ya kuwajua pia wale watu wenye kinga au wanasema immunity. Usije ukaenda kwenye nyumba ya balozi au mtoto wa balozi ukamkamata, lile ni kosa. Kwa hiyo wamefundishwa kujua nani anatakiwa kukamatwa ikiwa ana zile kinga ambazo zipo kisheria. Basi wito wangu ni kwa wenye viti, tutakapotoa tangazo hili kwa ile kozi namba 2, walete vijana wengi kutokana na ukubwa wa kata yetu. Kata ya Wazo ni kata ya pili kwa ukubwa Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na vijana wengi zaidi katika ile kozi ambayo tutaitangaza muda sio mrefu. Hii ni kozi namba 1 ya kuanzia katika kata yetu ya Wazo, na itakuwa ni mwendelezo mpaka pale nitakapokuwa ukomo wa mimi kukaa katika kata, kwa sababu unaweza ukaanzia ngazi za chini basi baadaye ukaenda ngazi za juu, lakini kabla sijafika kule lazima huku chini tutengeneze mambo. Tunajilinda wenyewe katika mitaa yetu, na tutajilinda vipi? Ni kutengeneza vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini vile vikundi tuvipe na mafunzo ili wawe wanafanya kazi kwa weledi. Kwa kusema haya machache, naomba kuishi hapa, narudisha maiki kwa meza kuu. Asante sana.